Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Hamisa Mobetto, ameweza bwana na yeye pia kuposti haya maji ambayo bado taarifa kamili haijatoka. Lakini ni maji ambayo Hamisa inaonekana anataka kuingia kwenye biashara ya maji. Kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Hamisa ameweza kuposti kwenye Insta story haya maji na kunyosha mikono juu. Unaona bwana, na kunyosha mikono juu ambako ana appreciate kwamba bwana sijui maji yametoka yako safi au vipi, lakini ameweka emoji za kunyosha mikono juu. Kama ambavyo nimekuambia kwamba maji bwana alianza kupostiwa na mashabiki zake, timu yake, na wakidai kwamba ni maji ya Hamisa Mobetto. Unaona bwana, ni maji ya Hamisa Mobetto. It means kwamba mashabiki wanasema ni biashara ya maji ambayo Hamisa bwana anataka kuianzisha. Unaona bwana. Sasa Hamisa alikuwa kimya, lakini ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Ukipita kule utakuta bwana ameaposti haya maji, alafu tu akanyosha mikono juu. Hajataka kuandika chochote in detail. Hatujapata manake kujua kwamba je, haya ni maji ya kwake au vipi? Unaona bwana, kwa sababu kuna watu hivyo wanafungua makampuni lakini wanataka kutumia labda brand ya mtu kusambaza vitu, au sio? Ni kama ambavyo ilikuwaga Diamond Karanga, haikuwaga ya Diamond kweli, lakini ilikuwaga ni kampuni ambalo liliingia mkataba na Simba kutumia brand yake kusambaza karanga. Na vitu vingine. Watu wanasema hata Wasafi Bet pia ni wa Kenya, lakini wanaamua kutumia brand ya Diamond Wasafi kutangaza biashara, kufanya biashara, au sio? Kwa hivyo inawezekana pia hata Hamisa Mobetto hivyo hivyo. Ni kampuni ya watu fulani ambayo wameona watumia brand ya Hamisa kupiga pesa, kusambaza, kuingia nayo ubia na kupiga pesa, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, tuendelee kusikilizia nini kitajili.